Aha.
Bandaga zimetawala.
Zimetawala. Ni nyingi, zimemwagika.
Oh. Mwaka huu ndo mwaka ambao Fid Q kaimba rasmi amapiano mbili.
Eh. Ehe.
Moja ya kwake, moja kashirikishwa na Chino.
Mm. Ndio.
Huu mwaka mzito.
Eh.
Nimemwambia Billnass jana, nikamwambia ndugu yangu mimi Billnass ninayemshabikia mie ni wachafupozi, wa ligi ndogo, wa sina jambo.
Eh. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Huyu hapa watu wa kidimbwi, so wangu.
Huyo hujamuona humo Billnass humo.
Da. Da.
Mm.
So da ndo ninavyoona mie.
Mhm. Eh.
Unajua yule hata ile nasema mtoto kavamia pombe, kaliona game mtoto akajua konde.
Ehe.
Unajua yule kuna namna fulani hivi ana kitu.
Ndio.
Sema anakipiga mayonnaise sana.
Eh.
Kwa hiyo kuna watu katika upande wa sanaa kama wanacheka ana kitu.
Mm.
Ushanielewa? Ila kupitia Insta story ya Rosa Ree pana ujumbe mzito.
Rosa Ree.
Ameandika, sometimes nawapisha watu kwenye rap game niwape time, alafu naona wanajisahau mama yao nani. Guys, Simba asiponguruma akakaa kimya hageuki kuwa akawa paka. I'll show you why I am the number one rapper in Tanzania.
Ndio.
Enough of this amapiano ish. Mpaka mwaka huu uishe naachia rap only. No afrobeat, no reggae, no dancehall, no amapiano, nothing but hip hop, period. Watch this space. Mwisho wa kunukuu.
Mwisho wa nukuu.
Mwisho wa nukuu. Sasa tupo na Rosa Ree kwenye line yetu, inabidi tupige naye story.
Mm.
Rosa, mambo vipi mshikaji wangu?
Oya, shwari shwari manega.
Wanao wamewajia na ujumbe mzito, yani mpaka nikasema ngoja nimpigie kwanza Rosa aeke sawa hii anamaanisha nini, maana wanaosikiliza redio sasa hivi wanaona
Unajua sometime yani kwenye game yetu ya hip hop nakuwaga kama nimewakazia watu sana, naona ngoja niachie kidogo niwape watu nafasi ya kufanya nao, lakini nikiwapa watu nafasi wanaingia huku kwenye mapiano sijui nini, wanalegeza sana, tunakuwa kama miziki, misingi ya mziki wa hip hop tunakuwa kama tunaipoteza. Sasa mimi nikakaa nikasema siwezi nikawa na mimi mojawapo ya kusema kwamba misingi ya hip hop na nini na nini, wakati na mimi pia nakuwa nalegeza sometime.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua na mimi pia nijichane, kwa sababu nikiangalia nyimbo ya mwisho nimeitoa ni ya mapiano fulani ya Afro piano, umeona. Kwa hiyo hip hop mimi naipenda hip hop, najua hip hop inakuja kwangu kiurahisi sana, yani ni nyumbani. Kwa nini nakimbia nyumbani? You understand? So nimeamua kwamba kuanzia sasa naendelea kushindua madude ya hip hop. Yaani watu wasitegemee madude ya aina nyingine yoyote kutoka kwa Rosa Ree mwaka huu mpaka unaisha.
Nakubali, maana rap mnaifanya kama yule mdhamini ambaye huwa anawalipia watu scholarship katika vyuo. Inawatoa alafu mnaanza kusema yuzi mnatafuta miziki. Sijui kwa nini watu hawaanzagi hivi mwanzo. Wakishatoka ndo wanakuja kutuambia habari za kwamba hii lakini naona kama kuna hela sipati.
Mm.
Kiukweli mimi nitakuwa mkweli. Mimi tangia nimeanza mziki watu wote wanafahamu kwamba nilikuwa nimeshikilia sana kwenye mziki wa rap, na ni recently tu au mara moja moja sana nachanganyaga najikuta nafanya na nyimbo za aina style nyingine kwa sababu ya kuweza kupata mashabiki wa aina tofauti tofauti. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nina kipaji ambacho kiko versatile, au naweza nikapanua wigo wa kipaji changu, nikawa nafanya vitu vingine vingi. Ila hata kama mtu unaweza ukapika vyakula vingi, ukapika limarage, ukapika vyakula vya aina tofauti tofauti, ukapika dagaa, kesho ukapika matembele, lakini kuna kile ambacho unakuaga umebobea zaidi katika mapishi yake. Na kwangu mimi hicho chakula ni rap. Na kiukweli sitaki niwaongopee watu. Sitaki niwape watu kitu ambacho hakijasoma, hakijaenda shule.
just because eti nafuata sasa hivi industry imeenda upepo huu. Upepo unakuwaga ni wa muda, lakini kuna project nyingine ambazo tunazifanya ambazo ni za milele. Unajua kabisa nikifanya hivi nitakaa kwenye moyo wa mtu, nitabadilisha maisha ya mtu, nitabadilisha mtazamo wa jamii. You understand? Kwa hiyo kwangu mimi nimekaa nikajihoji mwenyewe na nikahoji industry yetu ilivyo. Na of course tunaweza tukajirusha tukaenda na upepo kwamba sasa hivi dunia ipo kwenye amapiano ama ipo kwenye afrobeats, ipo wapi, lakini sisi tunatakiwa kama wasanii tukafanye kitu ambacho kina cause, kitu ambacho kina consistency katika kubadilisha pia mtazamo wa kijamii, kwa sababu sanaa sio tu kujirusha club, sanaa sio tu kucheza cheza, kunywa pombe, kufanya nini, no. Sometime inabidi tukae tukawaza kwamba content ambazo tunazitoa zinawajenga vipi watu katika jamii. Kwa hiyo na hip hop kiukweli, hata nikisema haya maneno na nadhani mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba hip hop ndio mziki ambao unakuaga unazungumzia real life na unawajenga watu katika jamii kwa asilimia kubwa zaidi ya miziki mingine. Watu wanaweza wakaimba love, wakaimba nini, lakini katika hip hop, misingi ya hip hop, msingi wa kwanza wa hip hop ni ile message kuweza kubadilisha mtazamo wa jamii na maisha ya watu.
Nice. Basi mi ngoja nisikilizie tu Rosa hicho ambacho unatuletea, lakini pia thank you for your time, Maji.
Yeah. Nataka niwaambie kitu kimoja. Things will come and go, but hip hop is forever. Vitu vingi vitakuja vitaondoka, lakini hip hop itabaki kuwa milele.
Eh?
Kwa hiyo watu wasubirie, nashindua hip hop tu.
Pazito hapa. Kivumbi hiki.
Tuna mwana hip hop kapiga na makofi humu ndani. Tutazungumza naye ana yapi ya kuzungumza humu ndani.
Ni basi tuko hewani, lakini wamekupigia makofi watu hapa ndani. Mengi tu.
Hip hop is forever.
Haina noma Rosa. Peace, peace, peace my G. Ebane, damu yangu Rosa Ree kaona sio tabu. Naona sasa tunazoeana. Sasa nyinyi si mmeenda kwenye lenta, sisi bado tupo huku watunza misingi.
Ndio.
Mimi wanapenda sana ilivagi. Ilivagi ili. Ilivagi kwa sababu huwa kuna midundo inalia mpaka unasikia speaker inapiga pu pu, inakataa kwamba hiyo ngoma imenizidi. Tafuteni namna balance.
Ndio.
Ila katika ambayo ameyazungumza Rosa Ree, we kipi ambacho umeona ni catch kwako?
Nilichokiona mimi kwa Rosa Ree, kwa yote ambayo ameyazungumza, ni kustick kwa kile ambacho wewe unakiona ni sahihi kwako. Haijalishi kuumbishwa kwa nini na nini, lakini je, wewe moyo wako unakuambia ufanye nini?
Ndio.
Hicho ndo ambacho nakiona na ni kitu cha msingi sana kutoka kwa Rosa Ree. Kwa sababu mwisho wa siku usifanye kitu ambacho labda unalazimika kukifanya. Unajua hii sanaa ina njia nyingi nyingi. Kuna wakati mwingine watu wanapenda mapiano, lakini kuna watu ambao wanapenda hip hop sana.
Ndio, ndio, ndio.
Umeona? Sasa ukiumbishwa na upepo, utakapoumbishwa na upepo na ukapelekwa pelekwa na ukaenda kama upepo unavyokuumbisha, mwisho wa siku utajishikilia vipi ule upepo ukikuachia? Umeona? Ndio hicho kitu ambacho unachokiona. Lakini pia mwisho wa siku tunaishi katika maisha ambayo yana mahitaji mengi, na wakati mwingine watu wanalazimika kufanya kitu kwa sababu tu pale kuna chochote, kuna maokoto, kuna nini. Kwa hiyo ndio maana watu wanakuwa wanahamia, wana switch na kwenda kwenye mambo mengineyo, si ndio? Sasa tuna balance pia, wakati mwingine maisha yanatupeleka vipi? Wakati tuna balance maisha yanatupeleka vipi, lakini mwisho wa siku stick katika kile kitu ambacho wewe unakipenda na moyo wako ambao unafanya nini, unakutuma kukifanya.
Unakiamini.
Ndio hicho kitu ambacho naondoka nacho mimi.
Sawa, ebane, tunaweka nukta nyuma ya pazia, alafu namsikiliza kwanza DJ Icon kwenye Watoto wa Mjini. Sisi tukirudi muda si mrefu tunakuja kupiga story na brother yetu, ushaelewa eh? Ni nani tena?
9 Disemba.
9 Disemba. Hivi ni mchanganya na plate.
Umechanganya na?
Kuna mtu nitakwambia. 9 Disemba eh?
Aha. Sawa.